Ni mbaya guys, ni vibaya kabisa. Watu walipokuwa busy na maandamano, watu walipokuwa barabarani wakiandamana kuhusu kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini Kenya, kuna watoto waliweza kuumia pale Mumias Kakamega baada ya kuvamiwa na nyuki. A swarm of bees ziliweza kuvamia watoto pale shuleni. Vile mmeweza kuona kwenye hiyo video, hao ni watoto pamoja na walimu na wafanyikazi wenye walikuwa pale shuleni. Waliamua kutoa mbio kwa sababu nyuki ziliweza kuvamia hiyo shule. Nyuki ambazo zilikuwa mingi sana, si moja si mbili, zilikuwa mingi sana. Kuna baadhi ya watoto ambao waliumia vibaya, ijapokuwa tunaambiwa kuwa wote wako wazima. Hakuna yule ambaye aliweza kupoteza maisha, kwa sababu natumai mnajua fika kuwa nyuki pia they are not friendly. Zikiamua kufanya kazi kama hii, they can harm and harm very badly. Zinaweza hata kuua mtu. So ni tushukuru Mungu kwa sababu hao watoto waliweza kutoroka, ijapokuwa mi sijui ama ni sisi ndio tuliambiwa vibaya. Maana I remember nikiambiwa kuwa in case uvamiwe na nyuki, unalala chini na hakuna nyuki itakuvamia. Anyway, sijui kama ni ukweli ni uongo, but that is what we were told and I didn't experience that one so that I can say ni ukweli. But mliweza kuona vile watoto waliweza kutawanyika, wakakimbia, wengine barabarani, wengine kila mahali. But by now tunaambiwa kuwa the children they are okay. Japokuwa ni ile kuumia kidogo kidogo, kwa sababu hizi ni nyuki ambazo ziliweza kuanguka pale kwa kishindo, zikawatawanyisha watoto, walimu, kila mtu akatoa mbio, lakini wako wazima. Anyway, tuendelee kuwaombea waendelee kupata nafuu kwa wale ambao hizo nyuki ziliwapata kidogo. Na hii ili happen katika hizi hekaheka za maandamano, na ndio maana hujaiona sana, haijatembea sana kwenye mtandao, kwa sababu watu walikuwa busy, watu walikuwa wamefocus kwenye maandamano, watu walikuwa barabarani, lakini hao watoto hiyo siku walikuwa shuleni, walienda. Tunajua baadhi ya mashule kuna wenye walimanage kuenda shuleni, so yesterday they were at school, it is when waliweza kuvamiwa, but at least we thank God they are okay. Anyway, mambo ni mengi na ndio maana mimi huwa nawaambia kila siku kuwa mambo ambayo yanatendeka hii Kenya yetu ni mengi sana, na kuna mengine labda hata hauyapati, lakini nakuambia kuwa habari zozote zile, kila ambacho kinatendeka kila kona, si Kenya peke yake, pande zote zile, nitakuwa nakuletea hapa hapa kwenye YouTube channel. Ndio maana nakuambia kuwa uweze kunisubscribe pia kama hujasubscribe, ndio uweze kuwa na uwezo wa kupata this information as early as you can. Pia unaweza kufungulia notification, ndo nikiweka video inakuletea notification I have posted a video. Na ukiangalia tafadhali, usiangalie tu hadi mwisho, niwekee like yako hapo. Na kama uko na maoni, kila ambacho unataka kuzungumza, like kama hao watoto tuambie tu pole, andika hapo kwa comment section. Na kwa wale ambao wamefanya hivyo, mbarikiwe sana, na kwa wale ambao watafanya, mbarikiwe na muendelee kubarikiwa. Nawaambia hivyo kwa sababu this is the only support you can give me, just subscribing for me.
and kuniekea like kwa ile video ambao umeweza kuwatch. Anyway, tukirudi kwa yale ambayo yanaendelea Kenya, vile tunazungumza tumeambiwa kuwa mgomo wa magari umeweza kusitizwa for one week so that the government can sit down and discuss, waweze kutoa jibu wa kile ambacho kitaendelea ama ni vipi ambavyo wanaenda kufanya hii bei ya mafuta ambayo imeongeza maradufu. Na ndio tumeweza kuona Wakenya pande zote kulikuwa kumekuwa kubaya zaidi ya jana. Kwanza Githurai kulikuwa kumewaka pande zote, niliona hadi Murang'a kulikuwa kubaya. Like whatever happened yesterday, today ilikuwa imeshika na it was worse than yesterday. Lakini vile tunaongea tunaona utulivu, mambo yameanza kurudi sawa, kumetulia tulia, mambo yatarejea vizuri, ila tu they have been given one week. So tukiendelea kungoja tuone, je, wataongea nini? Ni jibu lipi wataweza kupea Wakenya? Je, watashusha bei ya mafuta? What will happen? Maana Wakenya wamesema kuwa hiyo wiki moja ikiisha, if there are no changes or if there is no a genuine and good response to the fuel increment, bado watarudi barabarani. But for now everything now is okay. Watoto watarudi shuleni, wenye wanasafiri watasafiri, ijapokuwa hapo sasa kwa kusafiri ndio challenge iko, maana utasafiri lakini ile nauli ambayo utatumia barabarani, expect double of what you have ever used at the back, maana nauli nayo imeongezeka maradufu, kwa sababu wenye magari pia wanasema kuwa wakibuy that fuel at a high price they are getting nothing. Anyway, kuna wale ambao walikuwa na safari za dharura ambao wanasema kuwa better hata atumie maelfu ya pesa afike mahali alikuwa anataka kufika, kwa sababu tumeona Wakenya wengi sana wamekwama kwenye vituo vya magari. Wengine walikuwa wanasafiri, wengine walikuwa wanangoja wapendwa wao wasafiri wafike. So kuna watu wamekwama sana kwenye vituo vya magari, maybe wataanza safari, japokuwa safari itakuwa ni ngumu kwa sababu ya nauli. Pia kuna uhaba wa vyakula sehemu fulani fulani, kwa sababu kuna wale wana expect at least every day kukuwe na transportation of food, goods and services, but for these 2 days hakujakuwa na usafiri. So everything will be okay for this one week as we are waiting for the response of the government.